Sisi serikali kama walaji wakubwa sana wa vitabu, kama tukijipanga vizuri, tutawezesha shughuli zote za uchapishaji wa vitabu hapa vikaenda vizuri na usambazaji wa vitabu. Tumezungumza kile kitabu cha nani cha geography, kile cha physical geography. Nilikuwa nauliza hapa sasa, kwa nini watu wasiviagize? Lakini mwagizaji mwenyewe kama biashara haiendi vizuri, anashindwa kutuagizia vitabu kutoka nje. Kumbe sisi tukifanya shughuli kwa namna ambayo hawa publishers wetu hapa nchini na wauzaji wa vitabu na wenyewe wakaona kwamba ni shughuli yenye faida, itatusaidia hata kupata vitabu vingi kutoka nje, na kwa kweli inaweza ikatusaidia hata kuwa na waandishi wengi zaidi, kwa sababu kama publisher akianza kuona kwamba inalipa, basi mtu akiwa anaandika kitabu chake itakuwa ni rahisi kwa publisher kumwambia njoo, mimi niko tayari kuingia risk, nitakichapisha alafu nitakiuza dukani, nitakapokuwa napata faida nitakuwa nakugea kidogo, kitu ambacho sio rahisi sana sasa hivi. Watu wengi wanaoandika vitabu wanakuwa wamelipia gharama zote, hata wanaopeleka kwa publisher anakuwa amelipia gharama zote, kwa sababu publisher anashindwa kuchukua riski. Anaona mimi kuchukua kitabu chako nikakifanyia kazi afu nikakiuza, kisipotembea inakuwaje? Kwa kuna swala la kukuza usomaji ndani ya nchi yetu, lakini kuna swala vile vile la kuhakikisha kwamba biashara hii ina faida. Na tukienda vizuri, wengi hapa wamezungumza wakasema sasa Kiswahili ni cha kwetu sisi. Kwa hiyo tukienda vizuri, soko si Tanzania tu, tutaenda zaidi ya Tanzania. Tukiandika vitabu vizuri vya Kiswahili, soko liko Kenya, Uganda, Rwanda, sasa hivi wanaenda Kiswahili, South Africa na kadhalika. Kwa hiyo kuna soko kubwa huko, lakini tukichelewa tutapotea. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana, nimefurahi kwa yale ambayo tumeyafanya. Yale ambayo tunaweza tukayachukua haraka haraka, kwa sababu mengine yote najua na watu wangu watakuwa wamechukua kumbukumbu. La kwanza kabisa tumesikia kwamba kuna baadhi ya watu ambao tumehakikishiwa, sio maelekezo, pamoja kwa what David said, nadhani inawezekana ikawa ni misinterpretation. Hakuna afisa yoyote, na nadhani mwalimu tuko pamoja, chini ya uongozi wa TAMISEMI au Wizara ya Elimu, mwenye kazi ya kwenda kuzuia vitabu au kwenda kujaribu kuwatisha wauzaji wa vitabu kwamba lazima uuze vitabu vya TET peke yake, au kwenda mashuleni kuwatisha kwamba msichukue vitabu vingine. Hakuna. Na kama wapo ambao hakuna maelekezo kama hayo. Kama wapo wanaofanya hivyo, wajue wanafanya makosa, waache mara moja. Waache mara moja. Sisi chini ya uongozi wa Kamishna wa Elimu, kinachofanyika, kuna vitabu ambavyo vimeidhinishwa na kuchukuliwa kwamba kitakuwa ndio kitabu kiongozi ambacho mwalimu anapofundisha atakitumia. Kinaitwa kitabu cha kiada. Kila mwalimu anayefundisha kwa kutumia mitaala yetu inabidi atumie kitabu hicho. Hilo ni sharti. Hilo ni sharti na ni wajibu kufanya hivyo. Tunaishia hapo. Na vile vile mwalimu anajua vitabu vingine ambavyo vimepata ithibati ambavyo ni vitabu vya ziada, na mwalimu ana wajibu vile vile wa kuwahimiza wanafunzi, watoto wetu kwamba mkiweza hivi vitabu navyo mnaweza mkavinunua, vitasaidia kupata kuelewa somo vizuri zaidi. Na hilo nalo lazima tulifanye, kwa sababu sasa hivi tuna shule nyingi sana binafsi. Maanake nini? Kuna biashara kubwa vile vile kwenye elimu. Hiyo biashara inaweza kaingia kwenye vitabu. Hatuwezi kufunga milango tuzuie biashara hivi vitabu vingine vya ziada, alafu matokeo yake wachapishaji wa vitabu wakaacha kuchapisha, wasambazaji wa vitabu wakaacha kusambaza, matokeo yake taifa linadidimia, kwa sababu hata fursa sisi sasa ya kuanza kuandika historia yetu, kujua kwamba tunaweza tukasonga mbele, inaweza kaisha. Kwa sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wenzetu wa TAMISEMI, tunachofanya moja, mwalimu, hiki kitabu ndio kitabu cha kiada, ni wajibu kukitumia hicho. Na ametueleza mkurugenzi wetu wa kudhibiti ubora, kazi yake kubwa na watu wake ni kwenda kuangalia kitabu hicho kinatumika. Hicho lazima kitumike. Lakini vile vile tungependa mwalimu anaweza akasema orodha ya vitabu vilivyopata ithibati katika masomo haya, vingine ni hivi. Tungependa walimu washawishiwe kutoa orodha yote.
Kwamba kama mzazi unaweza kununua vitabu vya ziada, hivi vimekaguliwa, vinaonekana vinafaa, vitabu vya ziada wazazi wapewe, ili wazazi wajue kwamba mimi na hela zangu hizi nitanunua kitabu cha kiada kwa mtoto wangu, lakini kumbe kamishna wa elimu ameidhinisha hivi vitabu vingine vya ziada ni vizuri, na hivi vingi vinachapishwa na sekta mbalimbali, sio sekta ya umma tu. Kwa hiyo tungependa hiyo list itoke, iwe na inapelekwa kwa wazazi. Sio lazima, sio lazima, lakini wazazi wanahitaji taarifa hiyo, wanahitaji kujua hivi serikali inasemaje. Kwa katika kitabu cha hesabu hiki cha kiada ni hiki, vitabu vingine ambavyo serikali imeona vinafaa ni vipi? Tunatakiwa tueleze ili wazazi wakipenda na wakiweza wanunue vitabu hivyo. Lakini si hivyo tu, lazima tuhimize matumizi ya vitabu vingi zaidi. Choice iwepo. Vitabu vingine vipo tu. Vitabu sasa vimeandikwa vitabu vya Mwalimu Nyerere. Mwenye kuweza kununua anunue, vikae kwenye maktaba sehemu mbalimbali. Kiko kitabu cha Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, kinabeba historia muhimu sana ya nchi yetu. Kiko kitabu cha George Kahama, kitabu cha Kawawa, Viko kitabu cha Edwin Mtei, viko vitabu watu wengine wamefanya majukumu, vipo vile ni vitabu vipo tu. Vitabu vya Nyalali, kitabu cha Samatta alikuwa jaji mkuu, vile vitabu navyo tunataka tuvione vinakwenda. Kwa hiyo narudia, hakuna aliyepewa kazi ya kwenda kukataza vitabu shuleni. Vitabu vinavyokatazwa vinafahamika. Kuna vitabu ambavyo serikali imetangaza ni marufuku, hivyo vinafahamika. Lakini kama kwenye shule baada wakiwa na kitabu hicho cha kiada, mwalimu akataka kuna na vitabu vingine nimegundua ni kizuri kwenye hesabu, huwezi kuzalisha uelewa bila kuwapa watu uhuru. Kwa hilo tunaenda nalo. Kwa hiyo kama yupo yeyote alikuwa na hii tabia ya kujaribu kwenda kukataza vitabu vingine eti ili tu tuuze vitabu vyetu sisi wizara, vitabu ambavyo vinatolewa na TET, hiyo ni makosa makubwa, na tungeomba, sio tungeomba, tunaamrisha maafisa wetu wote ambao wanafanya hivyo waache mara moja. Na kwa kweli sisi tuna utaratibu wa kuchukua hatua za kinidhamu tukutana 5. Kinacho kama kweli kilichosemwa hapa, kama kuna mtu anafika mahali kwenda kukagua begi la mwanafunzi asiwe na kitabu tofauti, huyo tukimpata, mimi na katibu mkuu nitamwambia huyo kwanza anaacha ofisi. Alafu taratibu nyingine za kumshughulikia tutaenda nazo. Tunapenda vitabu vingi zaidi. Kazi yetu sio kupunguza vitabu, ni kuongeza. Kazi yetu ni kuongeza vitabu vingi zaidi. Na kazi yetu ni kuhimiza watu wapende kusoma. Wanafunzi wetu, watoto wetu na sisi watu wazima tupende kusoma zaidi. Kwa hatutofanya kazi ya kwenda kusema kitabu ni hiki tu, tusione kitabu kingine. Hicho hatutofanya, kwa sababu tunapozungumza ubora wa elimu ya nchi yetu ni pamoja na kuhimiza watu kusoma. Kwa kama kuna mtu yote anafanya kazi ya kuzuia vitabu visisomwe, huyo anachangia kudidimiza. Hata tukibadilisha mitaala mara 100 haitatusaidia chochote. Haitatusaidia chochote. Kama sisi tunaenda kuzuia watu wasome, wasome vitabu mbalimbali, wasome riwaya mbalimbali. Tutatoa ushirikiano kwa sekta binafsi sana. Na nataka sekta binafsi wajue tunaona nyie kama ni wadau wetu muhimu sana. Wasambazaji wa vitabu, wachapishaji wa vitabu na wadau wengine wote.
Nikiri kwamba huko nyuma, pamoja kwamba hawa ni wadau muhimu sana kwenye sekta yetu ya elimu, lakini labda tulikuwa hatuwapi sana huo umuhimu huo na tulikuwa hatukutani nao mara kwa mara. Lakini nadhani huko tuendako tuwe na utaratibu wa kukutana nao mara kwa mara, kwa sababu hakuna elimu bila vitabu. Huo ni uwazi. Na sasa hawa ndio wadau wenyewe wa vitabu kwenye ile cheni nzima. Wote tunajenga nyumba moja. Ni kwamba tu huyu analeta tafito, huyu analeta mchanga, huyu analeta na kadhalika. Lakini nyumba tunayoijenga ni ile ile.
Mjadala wote uliokuwa unafanyika hapa ndani, aliyekuwa anazungumzwa ni mtoto wa awali mpaka kidato cha sita.
Ambaye sisi TAMISEMI tunamsimamia. Na huyu ndio chanzo cha kupata madokta, maprofesa na wengine wote wanazuoni tunaoona katika nchi hii. Na mada iliyokuwa inazungumzwa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mada ambayo ilikuwa inaiandalia serikali wasomi wazuri wajao. Kama kuna mwalimu alifanya kosa, yamezungumzwa zungumzwa hapa, wanakagua mabegi, wanazuia watoto, ni kosa la mwalimu X na atuhumiwe mwalimu X. Isije ikawa generalization kwamba walimu wanazuia watoto wasitumie vitabu fulani, walimu wanafanya nini? Hapana. Na kama tulivyo kawaida tunafanya kama mapacha, tukipata taarifa hizi kutoka kwetu huwa tunazifanyia utafiti wa haraka na kuzichukulia hatua haraka. Nikiri kwamba kama yapo, tupo tayari kusimamia na kuhakikisha mustakabali wa swala la utoaji, upatikanaji, usimamizi na maendeleo ya elimu katika nchi yetu unafanyika kwa kiwango na taratibu zote ambazo wizara yako inatuelekeza na sisi tunasimamia.